Naam, moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana like, subscribe Baraka1 TV. Na leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na mgombea katika kiti cha urais Denis Mukwege. Je, unamjua Mukwege ni nani? Ushawahi kusikia habari za Denis Mukwege? Tarehe 1 Machi 1955 ndiko alizaliwa Denis Mukwege. Amesomea Ubelgiji, amesomea Burundi, amesomea Ufaransa, amesomea Kinshasa, amesomea pia Bukavu na amepata tuzo nyingi sana za heshima. Denis Mukwege ni nani? Nini kilimchanganya? Kwa nini aliingia kwenye siasa na kuacha kazi yake ya kuwahudumia kina mama, kazi ambayo Mungu alikuja na muumba nayo na kumfanya ajulikane kote duniani, lakini akajichanganya kwenye siasa? Huyu hapa Denis Mukwege. Denis Mukwege, mtoto wa mchungaji wa Kipentekoste. Denis Mukwege alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 3 1955 jijini Bukavu, jimboni Kivu ya Kusini. Alisomea shule yake ya msingi kunako shule ya Athénée Royal ya Bukavu na shule ya sekondari alisomea katika Institut Bwindi Bukavu na kupata diploma yake mwaka 1973 masomo ya chemistry biochimie. Baadaye miaka miwili baadaye 1956 akakwenda Burundi ambako alisomea masomo ya uganga. Mwaka 1983 Denis Mukwege akapata diploma yake katika masomo ya uganga jijini Burundi na kurudi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kijijini Lemera ambako alianza kufanya kazi kwenye hospitali moja hapo Lemera. Na baadaye akapata udhamini wa kwenda kusoma nje kupitia shirika la Swedish Pentecostal Mission. Denis akaenda nje kuendeleza masomo yake. Na baada ya hapo akarudi tena nchini na kuanza kazi zake rasmi na kufungua foundation yake na kuanza hospitali ya Panzi. Hapo sasa ndiko Denis Mukwege akaanza kupata umaarufu sana. Mwaka 2008 alipata tuzo nyingi kuanzia 2007, 2008, lakini tuzungumzie kwanza hizi tuzo za 2018 ambayo ndio ilikuwa kubwa sana, Prix Nobel, iliyomfanya Denis Mukwege kutamba sana dunia nzima. Alipata tuzo hii Prix Nobel mwaka wa 2018. Pia akapata Prix des droits de l'homme de la République Française mwaka 2007, akapata Prix des droits de l'homme des Nations Unies mwaka 2008, akapata Prix Olof Palme mwaka 2008 na zingine na zingine na zingine nyingi za kutosha. Lakini hizi hazikumfanya kuishia hapo. Denis Mukwege amekuwa ni mtu ambaye anawasaidia sana kina mama, wasichana ambao wanabakwa kwenye vita, kina mama ambao wanabakwa kwenye vita. Alikuwa ni msaada sana kwao, na hii ilimfanya yeye dunia nzima kumjua na ikamfanya Denis Mukwege kupata heshima, na mpaka rais wa nchi akawa anajivunia kuwa na Denis Mukwege ndani ya nchi yetu. Na sio rais tu wa nchi, Wakongomani wote pia walikuwa na msifu sana Denis Mukwege. Lakini wanasema ngoma ikivuma sana mwisho siku hutoboka, na ndio hicho kilichomkumba Denis Mukwege, maskini ya Mungu. Denis Mukwege watu wakamuingiza masikio. Denis Mukwege watu wakamdanganya, wakamwambia bwana, sikiza, sasa hivi wewe ni maarufu sana, unaweza kufanya chochote ndani ya nchi hii, unaweza ukafanya kitu, gombea urais. Denis Mukwege akaacha kazi zake na kujiingiza kwenye siasa, kitu ambacho alikosea sana tena sana, kwa sababu huwezi kuweka siasa na masuala mengine ya kibinadamu, lazima utachanganya tu. Akawa anategemea sasa wale kina mama ambao alikuwa anawahudumia kwamba wale ndo watamchagua, kwamba wale na familia zao watamchagua, kitu ambacho ni tofauti sana kati ya siasa na masuala ya kijamii. Denis Mukwege Prix Nobel akajikuta anasikiza masikio ya watu, anasikiza ushauri wa watu, anasikiza watu wengine ambao walikuwa na tamani kula kidogo kutoka kwake, akajikita kwenye siasa. Siasa hizi zikamfanya yeye kukosana na rais wa nchi. Rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akachukizwa sana na kitendo cha Denis Mukwege kuingia kwenye siasa. Maana moja kwa moja ilikuwa ni kwenda kumharibia CV. Denis Mukwege akaanza kuongea maneno ya kukashfu serikali. Denis Mukwege akaanza kujibizana na serikali, kitu ambacho kilimfanya wananchi wengi kuanza kumchukia pia Denis Mukwege. Kwa sababu gani? Kuwatibia watu haikupi wewe mamlaka ya kuidharau serikali. Kuwatibia kina mama ambao wamebakwa ndio ni wajibu wako kama mganga na ni kitu ambacho unafanya kuwasaidia wananchi wetu na kina mama zetu. Kwa nini kugeukia serikali na kujiita mpinzani? Denis Mukwege wakati wa kampeni akusikiza ushauri tena, moja kwa moja akaingia kwenye siasa na kuanza kampeni. Kampeni yake ilikuwa ina utata kidogo kwa sababu ni mgeni kwenye siasa. Ameingia kwenye siasa akiwa ni mtu mzima, hana mbinu za kisiasa. Alizunguka zunguka, lakini mwisho siku katika matokeo ambayo watu walikuwa wanatarajia kwa Denis Mukwege ndio hayo hayo ambayo yametokea. Hata mwenyewe sasa hivi nahisi atakuwa anajuta kwa nini aliingia kwenye siasa. Na watu ambao walikuwa wanategemea kwamba wangemchagua si wazii kama kweli wale watu walimpa kura. Hii itamrudisha nyuma sana na itamfanya Denis Mukwege labda aanze kufanya mambo tofauti na jinsi alivyokuwa anafanya mwanzo kuwasaidia kina mama. Siasa sio huji, siasa sio ugali. Kila mtu abaki nafasi yake. Kama uko mwanasiasa, endelea na siasa. Mfanya biashara, fanya biashara zako. Kuza uchumi wa nchi. Wewe ni mwalimu, endelea kufundisha wanafunzi. Wewe ni fundi mekanika, fanya kazi yako, tengeneza magari, pikipiki, mambo mengine. Kila mtu afanye kazi yake kwa maendeleo. Sisi wote tukiingia kwenye siasa, nchi itaungana vipi? Leo madaktari wengi wamegombea katika viti vya ubunge. Leo waganga wengi wameingia kwenye viti vya ubunge, wafanyabiashara wameingia kwenye viti vya ubunge, wanani ubunge, walimu. Sasa wote kwenye siasa, mwisho wa siku nchi itaendeshwa vipi? Nchi itaendelea vipi kama watu wote wameingia kwenye siasa? Wakulima wote wanasiasa. Na ndio maana mpaka sasa hivi Denis Mukwege yuko kichwa chini, anajiuliza ni nini kilimtuma kwenye siasa mpaka anajuta. Jamani, jamani, ushauri wangu ni kwamba kila mtu abaki nafasi yake ili kuleta maendeleo ndani ya nchi hii. Asante sana kuendelea kusikiliza na kuitizama Baraka1 TV. Na hisi hii itakuwa ni funzo kwa wengine ambao wanaacha kazi zao kukimbilia ndani ya siasa. Siasa siyo huji.